Yesu asifiwe sana. Unajua wakati tulionao vijana inabidi tuendane na wakati. Haleluya.
Amina.
Yaani kama Biblia, unajua mimi naonaga mzigo kubeba Biblia kubwa, yani unatembea nalo mzigo mkubwa. Unajua sasa hivi watu wameboresha, wametuletea Biblia kwenye simu. Kwa yani wewe kijana unaendana na wakati, sio unabeba Biblia kubwa, si mtu anakuambia sijui bebelea Biblia watu wajua umeokoka. Yaani hata ukibeba Biblia kwenye simu wewe unajulikana umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza ushamba huo ushamba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kijana mimi nitamshangaa kijana namkuta anaenda kanisani na gauni nusu akanyage linapumzika. Mimi hayo mambo sipendi kwenye kanisa langu.
Mwendo vimini.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uje na suruali, uje na nguo fupi, uje vipi, mimi ninachoangalia Mungu. Hata Mungu angalii mavazi. Mmesikia waumini wangu?
Amina.
Hapa ni maji, mafuta, upako kwenda mbele. Hapa na ndio maana wanaokiri dhambi wanakufa maskini.
Mambo kama haya.
Ndio maana sisi tunaendelea, tuna magari. Kwanza sisi tuna maji ya baraka, wale hata maji hawatumii, ndio maana wanakufa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa mimi ukija hapa na sketi yoyote, uje yaani ulivyovaa vyovyote utakavyoona, yaani ukijipodoa podoka vyovyote, mimi ndio ninapopenda tuendane na kisasa, yaani vijana sio wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio somo letu la siku ya leo.
Tukatafute madanga.
Oi, oi. Toa hizo. Jaberi please. Babu.
Poa.
Kabisa.
Zima wapi?
Mimi kukuona. Sasa nimwambie mimi kwanza. Kwa hiyo
Ongea tu vyovyote. Safi.
sawa sana.
Haya.
Oya moto.
Poa, mambo vipi?
Ai.
Vipi babu, bwana nilimbwaka?
Ai.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha muujiza. Basi kwa mara nyingine tena nikukaribishe kwenye ibada ya neno la Mungu. Asubuhi ya leo tunalo somo zuri sana ambalo litakubariki. Kama unaandika, kama unarekodi, somo la leo tunajifunza kwa habari ya kutoka na baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema toka na baraka zako. Kwa nini tunajifunza kwa habari ya toka na baraka zako? Baraka ziko kanisani. Baraka haziko barabarani. Baraka haziko disco. Baraka haziko kwa waganga. Baraka za kweli zinapatikana madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe kwa habari ya mtu mmoja aliitwa Hana. Hana alikuwa hana mtoto. Hana alivumilia kwa miaka mingi. Hana alivumilia kwa siku nyingi. Alikesha madhabahuni, alikesha kanisani, akampata mtoto anaitwa Samueli, kwa sababu alikokwenda hakupata watoto. Wako watu wanatafuta watoto kwa waganga, wako watu wanatafuta watoto disco, lakini hawezi kuwapata. Watoto wanapatikana kwa Bwana, watoto wanapatikana kanisani. Nataka nikwambie, vumilia mwanangu, utapata baraka zako. Unataka kuolewa, vumilia, utapata mume. Unataka mtoto, unataka magari, unataka baraka, vumilia kwa Bwana. Hana alivumilia akampata Samueli, na asubuhi ya leo utampata Samueli wako. Haleluya! Hebu chapia Yesu kwa makofi na vigelegele. Chapia Bwana kwa maana leo unampata Samueli wako. Haleluya! Basi simama hapo ulipo asubuhi ya leo, maana leo unapokea Samueli wako, leo unapokea muujiza wako. Haleluya! Basi Mungu abariki. Somo letu hapa. Ni wakati mwingine tena matoleo. Nimkaribishe kiongozi wa ibada, karibu kwa ajili ya matoleo.
Umeshaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kafiwa na nani? Leo nimechoka, ndio maana sijaenda kanisani. Upo alafu nimekumbuka kitu. Hivi shoga yangu Kidawa unamjua? Anakaa pale kwa mama Juma pale kwa nyuma. Kidawa kuna shughuli, niende kanisani. Unaumwa? Emsikia, unanichelewesha. Nyanyuka, mlango uko wazi. Nataka nifunge mlango wangu niende kwenye godoro. Odi. Karibu. Asante. Kidawa, mambo shoga yangu?
Poa, upotelea wapi?
Si ndio yule shoga yenu yule mlokole pale nyuma pale?
Yupi?
Mama mwenye nyumba yangu kwa ule mlango wa pili.
We nawe kitu gani?
Si ndo kaja huko kanisani kanisani ya.
Tangia lini ukaokoka?
Si ndo hapo? Mimi kote kote naenda. Kanisani naenda, kwenye kigodoro naenda, tutajuana huko huko mbinguni kwa sababu mimi na Cardi B wote moto mmoja.
Mimi nataka kushangaa shoga yangu, vipi leo utatangia lini mtu wa vigodoro kwenye
Kwanza nimekumbuka kile kijola. Nikasema, shoga yangu sikaninunulia kijola, kwa nini niende kanisani?
Wewe? Mambo sema umechelewa, sare zimeisha, nimekushona tofauti.
Wewe nawe, hebu nikione kwanza.
Na hali yako. Ona wajibu.
Mama, pambe.